Ahlan wa sahlan wa marhaban, hujambo mtazamaji. Leo hii gumzo kuu miongoni mwa Wakenya ni mustakabali wa siasa za nchi baada ya kuaga dunia kwa aliyekuwa waziri mkuu hayati Raila Odinga. Ikiwa swali ni je, siasa za Kenya zitachukua mwelekeo upi baada ya kifo chake? Pia ambayo inaibuka ni kwamba kama Raila Odinga ndiye aliyekuwa daraja lililounganisha chama cha upinzani cha ODM na UDA, je, urafiki na ushirikiano huo wa kisiasa utaendelea ama hautakuwepo? Unaona siasa za Kenya zitakuwa vipi baada ya kifo cha Raila?
Sitabadilika. Hata viongozi wa ODM juzi nimeona pale wakiongea, wengi wanaongea vile vile baba aliwaeleza. Kulingana na vile viongozi wanaongea, sijui kama hiyo uongozi itaendelea, hiyo muungano itaendelea. Viongozi wengi naona hawafurahii hiyo muungano kulingana vile wanaongea.
ODM iungane na Raila, iungane na Ruto, na Ruto aweze kufanya kazi mzuri juu maanake Ruto ni mtu aiko na peace na ako na roho safi.
Kwa majina yangu naitwa Abigail Mora. Kwa maoni naona kwamba baada ya kifo cha Raila kuna pigo kubwa hasa kwa chama cha ODM na Kenya mzima. Sasa siasa ya watu wa ODM tunaomba tu washikane, ile msingi yenye baba aliweka iweze kusimama imara. Hapo siwezi sema kama ODM iangukie pande ile ya UDA sana, kwa sababu huenda msingi yao ile yenye baba aliweka huenda ikayumba yumba. Ni wasimame wao wenyewe, wajipange kwa nyumba yao, wasifuatane na kusema ati baba alisema hivi na hivi. Hapana, waweke msingi imara, kwa sababu ni mara mingi tumeona hizo vyama za kuungana pamoja sasa kama saizi rais anaweza ona au yeye anaangalia upande wake, lakini watu wa ODM waweze kupoteza. Kwa hivyo ni ODM yenyewe ijipange, ikiona ile mambo yenye UDA inaleta kwa meza ni kitu iko reliable, ni mambo yenye wanaweza zingatia waende mbele, lakini kama hakuna, wajipange wao wenyewe.
Wangu kwa majina kwa mimi naitwa James Rono. Mimi ni mfanyikazi hapa, mwana biashara hapa katika National Market hapa Nakuru. Mimi wakati Raila alikufa, mimi nilikuwa mpiga kura. Wakati alikufa, sasa ameenda. Sasa tumeform chama ingine mpya inaitwa God With Us Party. Tunakuwa na presidential candidate wetu. Yes. Sasa sisi tutakuwa kwa serikali, serikali itakuwa yetu. Sasa tutakuwa kwa serikali, serikali itakuwa yetu sisi.
Aya, kwa majina naitwa MC Kov 247. Vile baba amekufa imeniuma sana sana sana, lakini after baba sasa mzee ameenda, vijana tutasimama na sisi kama vijana tunasema ni one term. Hatutaki mambo za UDA. UDA ni chama imeisha, hatuitaki. Chama yenye Ruto wako hatutaki. ODM.
Kwa majina ni Felix Juma kutoka Kaptembwa, but nafanya town. Kulingana na mimi, hii kifo cha Raila hii kwanza, na pia familia pole, na wale masupporters wake pole. Siasa inaenda kubadilika hapa kulingana haswa, ukiona mtu kama kina Gladys Wanga wenye alikuwa anainua mkono, eh? Siasa inaenda kubadilika na itafika mahali sasa, saa hii ni kila mtu anatafuta, anajitafutia, ni hand and mouth. Yeah.
Raila ndiyo alikuwa daraja kuu ambayo iliunganisha chama cha upinzani ya ODM na UDA. Unaona hivyo huo urafiki na ushirikiano bado utaendelea ama itakuwa vipi?
Itaendelea. Tufikapo mwezi wa 12 rais atakuwa naona kama atabadilika, atakuja ODM na tunamkaribisha sana sana.